Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu sana kati ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Azam Complex umeweza kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka kidedea na kicheko baada ya kutandika Azam FC waliokuwa wenyeji katika mchezo huo goli 1-0. Kipindi cha kwanza Dar es Salaam Young Africans wakitawala mchezo huo hawakuweza kupata goli lolote wala Azam FC hadi kipindi cha kwanza kinakamilika ilikuwa ni 0-0. Kipindi cha pili Dar es Salaam Young Africans wakaingia kwa kutafuta goli kwa nguvu, ambapo mnamo dakika 48 kipindi cha pili hicho asisti nzuri kabisa kutoka kwake Yacouba Songne, Deus Kaseke akaweza kumalizia mpira wavuni na kuiandikia bao pekee Dar es Salaam Young Africans, ambapo sasa wameweza kuweka rekodi kufikia raundi ya 12 kutokupoteza mchezo wowote na kuweza kuiengua Azam FC pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa na pointi zao 28. Azam FC wamepoteza mchezo wa pili mfululizo baada ya kupoteza mbele ya KMC FC na leo wakipoteza mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe tu kuwa hivi karibuni msemaji wa Azam FC Zaka Zakati Thabit Zakaria alinukuliwa akisema kuwa Yanga ni underdog mbele ya Azam FC, lakini katika mchezo wa leo Azam FC wameonekana kuwa ndio underdog kwa maana walishindwa kujihimili kabisa, wakashindwa kucheza mpira wakitawaliwa. Second ball zote wakiwa wanawini Dar es Salaam Young Africans, ball position wakiwini Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.